Kama hivyo unaona hata maisha ya wadudu wanaoishi, maisha mabovu bado. Tuhuma sio kesi.
Tuoma sokesi.
Tuhuma. Wakishakunywa pombe zao wakiwa maarosto huko, wanachangisha mchango, wanajidai, wengine wanaumwa.
A-Town Asiri. Mambo ni aje bana? Mimi naitwa presenter_YG. Tuko A-Town, hapa ni STL Media au vipi bana? Tumepata wasaba na mzuri leo kwa kutembelea kwa moja kati ya legend kutokea A-Town. Unapozungumzia pia legend kutokea A-Town hutaacha kumtaja brother Fido Vato Rambo, my brother.
Yeah.
Mambo ni aje brother? Kwanza tukushukuru sana kwa kutukaribisha ise.
Niambie maniga. Bless sana, karibuni sana.
Sasa shukrani sana. Mwaka huu umekuwa busy sana 2025. Big up sana.
Yeah, kweli. Mwaka wa ubizi.
Yeah, for sure. Nimeona track nyingi sana ziko duniani. Mwaka huu ulikuwa ni moja kati ya focus yako pia ni kubezi sana na kusupport na kunyanyua pia vipaji.
Ndio.
Okay. Nikupe big up sana kwa hivyo. Game ya A-Town kwa sasa hivi labda unaipa unairate ngapi kuanzia labda 10 labda paka 100 kwa asilimia?
Mziki wa town umekuwa mkubwa sana.
Okay.
Sio kwangu tu. Hata ukiingia kwenye TikTok kuna ngoma za underground nyingi sana zimehit, ambazo watu wanapiga challenge wanazikubali.
Okay. Off sure.
Kwa hiyo kwa mziki A-Town ni mzuri na watu wanausikiliza.
Yeah.
Sema labda wadau na waandaa mashow ndo wana hawapi machizi chance ya A-Town.
Okay. Ni vigezo gani huwa unazingatia labda mshtaji anapokuja, kwa sababu nimeona pia umebase sana na machali ambao ni ma underground. Ni vigezo gani huwa unaangalia kabla labda mtu hujampatia labda support labda sauti au collab?
Mziki mzuri lazima niusikilize kwanza.
Muziki mzuri.
Ndio maana yani ukija ukiniambia nataka kufanya future, anataka verse, na mimi kitu cha kwanza nitakwambia hebu icheze hiyo ngoma kwanza nisikie.
Okay. Ndio isikie kwanza, ndio irate.
Lakini sio, it's all not all about money.
Chora mamani.
Sometimes tunakataa nyimbo hata kama mtu anasema kwa sababu inatokana na nyimbo ina mazingira gani.
Okay. Alright.
Yeah.
Tukiangalia kwenye era hii hapa ni tofauti sana na miaka ya nyuma, enzi za Nako Tunako Ololo.
Ndio.
Si ndio bana, kumekuwa na urahisi sana katika good music. Labda kwa nini labda muziki wa sasa hivi ni umekuwa labda unachuja sana mapema, si ndio? Nikisema labda unachuja au labda unapoteza ile quality mapema, tofauti labda na enzi zenu, labda kipindi mmeanzisha labda muziki labda A-Town kama ma legend pia.
Sasa nategemea muziki gani upi umechuja mapema unauongelea wewe.
Okay, labda tukiangalia labda Bongo Flava maybe au some
Lakini ukiangalia hata ngoma za zamani zilizotoka zote bado zina hit.
bado zina hit ya.
Hata ngoma za Nako zote bado zina hit.
Bado zina hit ya.
Sasa basi ule muziki unaochuja unakuwa ni ule muziki fake.
Ambao ni fake.
Unakuwa huna uhalisia sana, unakuwa labda ni wa kukopi mahala, ndio maana unakuwa hau stay long sana, ndio maana unachuja.
Okay. Ndio. Okay. Sawa sawa.
Vitu kama
Umesemea pia Nako, umenikumbusha pia miaka ya nyuma sana, si ndio bana? Una wish labda siku moja kundi labda la Nako turudi tuone ya kwamba reunion, yani ile tu bring back ile real hip hop ambayo kipindi kile mlikuwa mna keep it.
tuone nini sasa? Wewe sasa hivi umeona nani kaja hapa?
Reunion. Nimemwona Lord Eyez
Nako Tunako is back tayari.
is back.
Na tunairudisha yani 2000 ya kufika hiyo na sita hiyo. Sasa hivi yenyewe tuna ma project tumeshaanza kupiga na load. Kwa hiyo tunataka turudishe Nako Tunako.
Okay. Nako Tunako lazima irudi.
Yaani mwaka huu kuna ma video, kuna ma project tumeshafanya.
Okay.
We are already back. Yaani na street wameshaelewa we already back.
Utofauti umeisha. For sure, for sure.
Watu washaadabishwa.
Nakubali. Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo labda ni media tu labda ndo haijajua Nako Tunako is back.
Okay.
But we are already back.
Sawa sawa. Labda na kuhusiana na utofauti, labda utofauti sasa hivi hakuna kabisa. Kuna kipindi kwa nimeona kama kuna utofauti labda katika moja kati ya makundi.
Na nani sasa?
Kimzungumzia labda moja kati ya brother Joe.
Joe sio Nako sasa.
Joe alikuwa Nako? Alikuwa River Camp.
Joe ni River Camp.
Lakini alikuwa moja katika washikaji labda ile.
Hajai kuwa mshikaji.
Hajakuwa mshikaji kabisa. Okay, kwa mfano likitokea labda ofa ikatokea kwamba mpige collaboration.
Hamna collab wote, wewe mfungie hata usimuongelee.
Tusimuongelee kabisa.
Usimuongelee.
Sawa sawa. Brother Vato pia. Hujawahi labda kukaa chini labda ukafikiria pia kuanzisha labda record label au labda watu ambao unaweza ukasupport pia, tofauti labda inayokufanya labda collaboration labda kuwa na watu ambao unawasimamia.
Sitaki kudanganya, si unajua? Sitaki kudanganya kabisa. Siwezi kuwa na record label sasa hivi, bado sina pesa hizo za record label.
Okay.
Na naposema sipendi kudanganya, sipendi kumdanganya msanii, kumletea utapeli tapeli.
So kumdanganya msanii. Utapeli tapeli.
Record label maana yake nikimchukua msanii nampa nyumba, nampa gari, nampa maisha.
Nampa na check kubwa. Namwambia fanya mziki. Alafu mimi ile mziki wako kishauza mimi ndo niingie.
Okay.
Lakini sina kipato hicho cha kumpa msanii 1B.
Uweze kumsimamia.
Hapo hizo ndo record label za maana, na unapewa 1B uweze kufanya kazi nzuri.
Ah, okay.
Milioni 500 unawekewa kwenye account.
Okay.
Hiyo ndo record label ya. Lakini hizi record label nyingine unazisikia, hizo ni miayusho, hamna kitu wote.
Nimeisha. Haina support hiyo la kumfikisha mtu pahala. Unamaanisha hivyo?
Hamna record label, ni mapunchline ya wabongo wanabongaga tu.
Okay.
Kuna ule mwingine alibonga anasema ana bilioni 5. Nani yule? Bob Winya. Bob na Junior. Leo anaomba msaada wa 10,000.
Lakini siku kuishia. All right.
Sasa ulikuwa una bilioni 5, msanii wa pili ulisema wewe kutoka Diamond.
Okay.
Kwa nini unadanganya? Si hatuna kitu kwetu, tunavaa kapero la bukuteni hili.
Okay.
Mago yetu au kicheki hadi hamna kama, yani ni kama li 20 hivi.
Sawa sawa.
Tunaongea ukweli ili baadaye uweze kusaidiwa.
Reality. For sure, for sure.
Utatuambia una mahela afu baadaye unaomba wewe sasa tukusaidie vipi una B5.
Inakuwa ni changamoto pia.
Kwa hiyo usiamini record label zote, labda anakwambia yeye nimemchukua huyu, ukakuta jua basi msanii anapatiwa kila kitu. Msanii anakula ugali dagaa na jamaa anasema mimi ni meneja wake. Lakini hivyo baada ya kamera ikizimwa akienda huko wako na msanii kwa mama ntilie huko.
Wanakula wanapiga msosi wa kawaida.
Kwa hiyo record label nyingi ni fake.
Ni fake.
Wa Dar es Salaam wengi sana wana fake. Wakiulizwa umevaa kwenye drip, umevaa shilingi ngapi? 1 million. Ulimi anaung'ata lamba wao.
Lakini kuna
2 million. Sasa kama umevaa 10 million unatembeaje?
okay.
Unafanya muziki wa nini?
Okay. Yeah, inakuwa ni fake.
If your dress costs 7 million, unafanya show ya 1 million. What the fuck you doing?
Okay.
Usidanganye watu.
Yeah, usidanganye umma. Kuna siri gani kwenye muziki? Watu wanasema kuna ritual things nyingi sana.
What is ritual thing you mean?
Ushirikina mwingi sana kwenye music. Kuna kitu kama hicho na unaamini kwenye kitu kama hicho?
Mi siamini sababu sijawahi kufanya, lakini naamini labda watu wanafanya.
Hujawahi kufanya? Watu wanafanya.
Yeah.
Okay.
Hiyo ni kweli, inawezekana kabisa.
Kuna baadhi ya watu wanafanya hivyo.
Watu wasiojiamini lazima wafanye vitu kama hivyo, lakini ukimwamini Mungu ndio hivyo pia, inabidi usubiri Mungu ndio akulipe.
Ah, okay. Sawa sawa. Mimi nakupa big up sana kwa hilo bana. Nikikurudisha pia nyuma kipindi kadhaa, kuna moja kati ya clip moja niliona kutoka kwenye music ya kwamba ulisema una familia nchi tofauti tofauti nyingi sana kwa kutosha.
Wa kutosha.
Kipindi hicho walikuwa kama watano. Sasa hivi labda umefika wangapi hivi?
Wako sita.
Sasa hivi ni sita. Okay.
Yaani ratiba bado inaendelea sasa.
Inaendelea for sure, for sure.
Yaani nchi zote yani piga, yani tuna watoto sasa hivi labda nchi 5.
Ah, okay. Ah.
Na dunia nzima na nchi za kutosha.
Ah, okay.
Yaani kwa tunaingia huko tuulizwage mavipi.
Sawa sawa. Na watu kikuangalia labda kwa muonekano wa haraka haraka wanaweza wakasema wewe sio Mbongo.
Mimi ni Mbongo.
Umezaliwa
Zaliwa Njiro.
Njiro Arusha hii hapa.
Arusha hii mimi nizaliwa Njiro manika.
Okay.
Zamani sana yani huko 83. Njiro huko Sunflag huko babangu alikuwa anafanya kazi huko.
Ah. Hassan Flag kule chini. Ah.
Miaka ya shetani.
Okay. Sawa sawa.
Lakini mbele sa mbele sinaenda tu daily.
Ah.
Kila mahala naendaga.
Sawa sawa. Kitu kingine ambacho bana nilitamani sana kukuuliza, katika masikio au katika vinywa vya watu wanasema kwamba Brother Fido bana ni mtu fulani hivi mkorofi sana. Lakini tokea nimekufahamu sijawahi kusikia hata siku moja labda umemfanyia mtu ubaya au umempiga mtu, inakuwaje?
Wewe mwenyewe unaona eh?
Yeah.
Sasa umeona ni uongo.
Ni uongo.
Hamna, unajua ukorofi ni mtu tu, mtu anaweza akajajiwa tu mkorofi lakini hawajui kwa nini ana ukorofi ule.
Kwa nini ukorofi ule?
Kwa nini hawafuati chanzo sana, kwa nini huyu jamaa analeta shida? Au labda kuna mtu labda alimletea shida. Sababu mtu aletagi shida mpaka aletewe shida.
Hapana kuletea shida.
Alafu hivyo tu ya.
Ushawahi kumpiga msanii yote?
Sijawahi.
Hata kisirisiri hujawahi kabisa.
Sijui long time wala sitaki kumpiga msanii yoyote.
Ilikuwaje? Nani pia unaweza kumtaja?
Long time tuko tuna mabifu kibao. Tushazinguana tu sana.
Ah, okay. Sawa sawa.
Na machizi tu hapa hapa nini.
Alright. Top 5 ya wasanii unaokubali A-Town kwa sasa hivi.
Sasa hivi A-Town, Punako, Lord Eyes, Fido Vato, Teva,
A-Town. Bunako.
Teva Classic.
Teva Classic anaimba vizuri sana.
Okay.
Teva, alafu kuna wengi pia. Kuna Shamsila pia ameimba vizuri sana ngoma yake.
Ah, okay.
Wako wengi, kina JCB.
Sawa sawa. Nimeona pia new releases nyingi umeziachia mtandaoni, magoma yako, ma collaboration. Tutegemee nini pia kwa sababu tunatelekea kufunga mwaka, tumebekeza kama mwezi kama miwili hivi.
Kolabo zote ulizoziona zote zina video.
Zina video kwanza.
Kwa hiyo yani katika hii wiki yenyewe kuna video pia zinaachiwa.
Zinaachiwa. Okay.
Za kolabo za bado pia tunaendelea kufanya video. Alafu kuna ngoma ambayo mimi na Lord sasa tunafanya. Inaitwa Story ya Nako Tunako.
Story na kutunako.
Ambayo pia hiyo iko kwenye project na ma project kibao tu, Mungu akibariki watu tunagonga.
Sawa sawa. Tuliona pia Dogo Janja anagombea udiwani na mwaka huu labda ukufikiria labda na wewe labda kuchukua labda nafasi yote katika uongozi hata mtaa ambao unaishi.
Dogo Janja ni diwani, sio anagopa Ni diwani, yani anasubiri kuapishwa.
Ni diwani. Ni diwani tayari. Okay.
Yule ni diwani mwapishwa mwanetu, tunambless sana.
Sawa sawa. All right.
Kwanza aanze yeye, afu atatupa mchongo sana sisi lakini Mungu ambariki na tuko naye ya kabisa.
Sawa sawa. Na tuko naye. Vipi kwa upande wako? Hujafikiria labda au labda baada labda ya kipindi kadhaa kuchukua labda kugombania nafasi yote ya uongozi katika
Kufanyaje? Na mimi uongozi sasa hivi siwezi, nishakwambia na watoto kila mahali, inabidi kila siku niruke ruke.
labda ruge au uta concentrate?
Kwa hiyo nitawazingua watu, alafu sitaki kuzingua watu.
Ah, okay.
Lakini acha Janjaro hivi aanze, alafu tutaangalia mipango na city vipi yani.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Kama kiongozi pia kwa kumalizia wa wanamuziki wa Arusha, kitu gani ambacho ukipendi kwa wasanii wa A-Town?
Ndio. Ndio. Ulevi. Ulevi na uchafu.
Kwa nini?
Ulevi. Haitakiwi upige pombe unajua. Haitakiwi ulewe wakati unaenda kwenye show.
Okay.
Unatakiwa ujue exactly what you going to do there.
Unahisi ni kwa nini unafanya hivyo?
Kwa sababu maisha mabovu, watu wamechanganyikiwa.
Stress mingi sana.
Stress mingi, mashow anakuja watu hawapewi, wamefanya muziki mzuri. Kwa hiyo mchizi anachanganyikiwa, ameshafanya muziki sana, afu anaona mbona mimi muziki hailipi?
Khaligraph Jones akikupa collab unapiga? Unapiga naye?
Napiga naye, niliongea naye kuna siku anaweza beef sasa.
Bifu limeisha.
Beef hawezi.
Okay.
Ile si maneno tu.
Sawa sawa.
Hiyo ni mdomo tu, haiwezi kuwa muuni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alinicheki mwenyewe, alini DM, tukasquash nini.
Msha squash imeisha.
Alisema anakuja, atakuja town tutapiga kazi.
Sawa sawa.
Lakini yani hata hivyo mara nyingi beef za music ni kuchangamsha game.
Kuchangamsha game.
Kwa hiyo usishtuke labda mtu kapewa neno ba. Anatakiwa ashtuke kuta alikuwa analala lala kiboya.
Natakiwa washtuke. Ni kweli ya. Sawa. Kingine bana, Brother Vato, tumeona moja kati ya kitu ambacho bana K-Town wasanii wa Arusha mnafanya mziki mzuri sana.
Ndio.
Si ndio? Madude ni makali yani matrenda watu yani umeona yani TZ mpaka hata nje ya nchi. Lakini kitu kimoja ambacho kipo kama kiongozi pia wa muziki wa Arusha, show zikiwa zikitokea kwa wasanii wengine wanapewa nafasi kubwa kuliko wasanii wa Arusha. Unahisi tatizo ni nini yani? Au changamoto inakuja wapi?
Tatizo ni wadau pia kutokuheshimu muziki wao wa Arusha wenyewe.
Okay.
Wadau wenyewe na watu wanaoandaa hizo show wengi wana feki sana. Wanajidai kwamba wanapenda watu wa Arusha muziki, lakini zinapokuja show kubwa ndio hivyo, kama unaona hatupewi nafasi kubwa.
Okay.
Yaani hata si kuitwa kwetu sisi ni tofauti na wanavyoitwa wa Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam wataletwa huko mabasi.
Okay.
Kwa hiyo hivyo kuna swala ambalo halijakaa sawa. Na sio miaka yangu hii tu. Ni tatizo la siku nyingi.
Ah, okay.
Tatizo la siku nyingi.
Labda nini kifanyike labda kwenye hilo hapo, labda kuwe na utaratibu upi ambao labda unaweza uka play fair,
Watu wawe tu na ustaarabu na wawe na utu.
ustaarabu na utu.
Wafikirie kwanza nyumbani ndo kwanza. Basi hawa nyumbani wafaidike kwanza.
Okay. Mapromota ndo walaumiwa au kina nani au wasanii wenyewe?
Mapromota na mtu yoyote anaandaa show ambaye inahusu wasanii.
Sawa sawa. Okay, sawa.
Lazima kwanza nyumbani iangaliwe kwanza.
Nyumbani kwanza.
Lakini sio wasanii wa nyumbani alafu wanakuwa wanalia hawana kitu.
Okay.
Alafu unategemea kusema oh, wasanii wa Arusha nyie hamna kitu. Sasa wewe unapokuja hautaki kutuwezesha vizuri. Unategemea tutabadilika?
Ni uongo, ni uongo.
Unategemea kila siku tuje tusupport tu.
Inakuwa ni changamoto hiyo.
Utabadilika vipi sasa?
Okay.
Kama hivyo unaona hata maisha ya wadudu wanaoishi. Wadudu wanaishi sio maisha ya mchezo. Unaona tu labda uko na, lakini wana maisha magumu kinoma.
Kutokana na kutopewa nafasi.
Kama ghetto, wanakaa mtu ghetto mtu nne, lakini ni mastaa wakubwa kwenye media. Lakini ukienda ghetto na wakuta wamekaa labda saba kikitanda, yani maisha mabovu bado.
Kwa kuna haja ya kufanyika mabadiliko katika
Mabadiliko, watu wabadilike, wadau wa invest, wawape machizi haki zao.
Okay.
Sio watu wanaonekana kwenye media, when you come to real life.
Inakuwa inazingua. Sawa. Kingine pia nimeona moja ya issue ambayo pia wamekuwa wakikutuhumu bana. Nilipita kwenye group moja la Arusha wakawa wanasema kwamba MC Dimu bana amepata na changamoto kidogo, lakini pia mule wakawa wamekutaja pia na wewe una lolote la kuzungumza kuhusiana pia na hilo au unafahamu pia hilo swala?
Wamenituhumu. Tuhuma sio kesi.
Tuhuma sio kesi.
Tuhuma sio kesi. Hiyo ni tuhuma tu. Kwa hiyo kwanza hana ushahidi wowote.
Okay.
Na mimi wala simfuatilii mambo yake. Yeye ndo anatoa track zinandisi, basi kakutana na machizi huko kapewa na kutaka.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hilo ni wengi, ana wengi, ana BCBG. Tunajua kwanza yeye mwenyewe sio rapper, sio nini, ni kiherehere.
Okay. Lakini ni kiongozi mwenzako kwa upande mwingine.
Kiongozi wa wapi?
Sio kiongozi wa wasanii yule jamaa.
Sio kiongozi, hayupo kwenye kiti chochote cha uongozi, wala hajawahi kuwa kiongozi.
Okay. Ah.
Dimu ni chawa tu wa machawa, yani ni kachawa fulani.
Alright. Unahisi kwa nini wasanii wa Itono wakipata matatizo huwa wanalaumiana wao kwa wao? Tukiangalia pia juzi kati Spark naye alikuwa anawatuhumu baadhi ya wasanii kukunja.
Waache hizi tabia za kuchangisha mchango. Wakishakunywa pombe zao wakiwa maarosto huko, wanachangisha mchango, wanajidai wengine wanaumwa, wengine ndio wao wanachokoza watu huko, wanapigwa, wanaomba hela watu kwenda hospitali. Wewe ulikuwa una kitu unachokoza watu wa nini? Haya sasa unapigwa huko na watu hata hawajui, unaanza kutaja tu majina, hata hajui mtu aliyompiga.
Alright.
Unaelewa? Kwa hiyo waache kwanza tabia za kuombaomba wanaume hela. Ukikosa hela ya pombe mpaka unajidai unaumwa, unachangishwa mkeka. Haya wewe mwenyewe unachokoza watu. Vipi, fanya kazi, acha pombe.
Okay.
Kazi ya uchawa acha.
Sawa sawa.
Hivyo.
Eh bana, haina noma brother Rambo. Social media zako ni Fido Rambo kote.
Fido Vato, TikTok na Instagram.
Fido Vato Official. TikTok.
Sina social media nyingine yote.
Zaidi ya hiyo hapo.
Hizo beku zinatosha.
Sawa sawa. Bana brother, mimi nikushukuru sana kwa time yako bana, imekuwa siku poa.
Yeah.
Sisi bado tuko hapa hivi tunaendelea na session, so tutafanya mambo makubwa pia zaidi.
Haina noma, tugonge mawe.
Shukrani. Haina noma bigi.
Mzuka.
Poa poa. Bana, imekuwa siku poa. Kinoma noma, tulikuwa tuko na brother Fido Rambo. Hope pia tutakuwa umechukua kitu katika hizo moja na mbili katika story ambazo tumepiga. Bado tuko hapa hivi. Usiache kusubscribe, kushare pia na kulike STL Media Tanzania. Mimi naitwa presenter_YG. Cheers.